Alinipiga nikuwa kijana akiwa youth for KANU, hiyo nakasirika sana akiwa na Cyrus Jirongo.
Alikupiga?
Eh, walinipiga wakiwa saa hilo walikuwa napata pesa kwa Nicholas Biwott. Wakachukua pesa zetu.
Naitwaje?
Na naitoa na kuwapa ile mama. Nimeona na hii serikali yetu imetukosea sana, usalama hakuna. Na ule anachaguliwa saa hizi anaitwa Kithure Kindiki, anastahili kutupatia usalama kwanza mbele, tuone vijana wetu watu wanapigwa kwa nini nini, kwanza atuonyeshe ile kitu atatuonyesha. Gachagua alitolewa pale, tukaletewa Mudavadi. Tulipoletewa Mudavadi, Mudavadi akakuwa pale ni kama yeye deputy president, na ndio nafikiria wanatafakari kumlete kutoka hapo. Sasa Gachagua anatupwa nje hata akiwa mgonjwa, na yeye ni agriculture, ni wa kuangalia milima, chakula kama ile chakula ya wananchi, kila kitu wananchi. Wanamtoa kwa nini? Sababu nini wanamtoa? Ile ako nayo ni mali zake, alipata zamani sana, miaka hata hajachaguliwa. Alitoa pesa zake akatupatia pesa ya vijana, tukapatia kila mtu shilingi 500. Mimi nilikuwa mmoja na tulikuwa tulirudisha 475 shillings. Hiyo mimi kwanza sikurudisha pesa yake, tulikula. Sasa wanauza JKIA ya Uhuru, nini wanafanya vibaya hivi? Kwa hivyo huyu Ruto alinipiga nikuwa kijana akiwa youth for KANU, hiyo nakasirika sana akiwa na Cyrus Jirongo.
Alikupiga?
Eh, walinipiga wakiwa saa hilo walikuwa napata pesa kwa Nicholas Biwott. Wakachukua pesa zetu. Saa hii hakuna kazi kwa vijana, vijana wamekaa hivi. Unakuta kijana ako na digrii 10 na hana kazi, unamkuta na wheelbarrow huku, unamkuta akienda na mkokoteni. Unaweza ukafurahia? You can't.
Kwa sekunde 30 mzee, uko na yepi ya kuambia Rais William Ruto?
William Ruto kama anapeleka Gachagua nje, waende wote wawili.
Kwa hivyo ni kufa dereva kufa makanga.
Kabisa.
Shukrani kwa wakati wako.
Kabisa.
Mimi tena Alex Waita, shukran.